Kwa wale wasafirishaji wa mizigo, good news ni kwamba treni ya umeme ya SGR itaanza kusafirisha mizigo kuanzia Januari 2025. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma PIC, mbunge wa Kasulu Vijijini Vuma Augustino. Ameyasema hayo baada ya kupokea ripoti ya uendeshaji kutoka kwa Shirika la Reli Tanzania TRC.
Leo kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma yani PIC imefanya ziara ya kutembelea Shirika la Reli Tanzania TRC na kupata taarifa moja ya uwekezaji ambao serikali imefanya na inaendelea kufanya kwenye mradi huu wa SGR, lakini pia kwa maana ya roti zote, lakini pia tumepata taarifa ya hali ya uendeshaji wa treni hii ya mwendokasi ambayo imeanza hivi karibuni kuanzia ambayo inaanzia hapa Dar es Salaam, kituo cha Magufuli, inaenda mpaka Morogoro kituo cha Jakaya, lakini pia na kuelekea mpaka Dodoma kituo cha Samia Suluhu Hassan. Kimsingi uwekezaji wote mpaka sasa ni zaidi ya bilioni dola za Kimarekani bilioni 10, na uko stage tofauti tofauti kwenye roti mbalimbali. Lakini kwa kweli uwekezaji ni mzuri. Tumeona taarifa yao kwamba tangu operation hii imeanza ya treni ya abiria mpaka sasa hivi TRC imeshakusanya zaidi ya bilioni 20, fedha ambazo ni nyingi kimsingi, lakini inategemea kukusanya hela nyingi zaidi, mapato mengi zaidi baada ya kuanza kwa usafirishaji wa mizigo. Kama unavyojua reli yetu hii tunaita ni reli mseto, kwa maana kwamba itasafirisha abiria lakini pia itasafirisha mizigo. Sasa ukiangalia kwenye usafiri wa reli hasa reli ya namna hii ya mseto, mara nyingi mapato yatokanayo na abiria huwa ni asilimia ndogo tu, asilimia kama 20 hivi, wakati mwingine chini hapo. Asilimia 80 na zaidi mara nyingi inatokana na usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo na TRC imetueleza kwenye taarifa yao, wamejipanga kwamba kuanzia mwakani Januari au Februari wataanza kusafirisha mizigo kwenye reli hii, kwa maana kwamba mabehewa ya mizigo yatakuwa yamefika kuanzia mwakani Januari au Februari. Kwa hiyo wataanza kusafirisha mizigo. Maana yake nini? Hapo tunategemea kama mapato yataongezeka zaidi ya mara tatu yale ambayo yameshapatikana. Kwa maana kwamba kama haya yaliyopatikana tunashuba na asilimia 80 au asilimia 20, haya bilioni 22 za abiria, tunaamini mizigo ikianza, na watu wengi wana hamu kubwa sana mikoani huko, wana hamu kubwa sana wamechoka kutumia malori ambayo kwanza yanaharibu barabara, lakini pia yanaharibika yenyewe barabarani, lakini pia ni gharama kubwa zaidi ukilinganisha na kusafirisha mizigo kwa SGR. Kwa hiyo tunaamini kwamba wafanyabiashara wengi na Tanzania wamesubiri fursa hii, na kuanzia mwakani mapema na mapato ya shirika hili yataanza kupanda kwa kasi kubwa kupitia mradi huu wa SGR.